Eh? Nini ambacho mimi nimekosea? Kosa langu ni kukushirikisha furaha yangu.
Usilie mke wangu. Sawa, una haki ya kunilaumu, lakini naomba nikuelekeze kitu kimoja. Katika hii dunia kila mtu ana namna yake ya kuipokea furaha. Kuna wengine wakipokea furaha hushindwa kujizuia, hufikia hatua mpaka wanatoa machozi. Lakini kuna baadhi ya watu wakipokea taarifa yote ya furaha ile hufikia hatua wanazimia. Lakini wengine wakipokea taarifa ya furaha hurukaruka, wanashindwa kujizuia. Lakini kwangu imekuwa ni tofauti, mke wangu.
Imekuwa tofauti kivipi? Eh? Au huenda nilikosea kwa sababu umekuwa mtu ambaye sikujui mimi. Sijategemea kitu kama hicho kutoka kwako. Yaani mimi mke wako na kushirikisha furaha yangu, unaniambia matatizo ya watu wengine. Kweli?
Sawa, mimi naomba utambue kitu kimoja. Hii taarifa hata mimi mwenyewe imenifurahisha sana, kwa sababu ni taarifa ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu sana niipate, kwamba wewe mke wangu ni mjamzito. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeingia katika kichwa changu vimenichanganya. Najikuta nashindwa kubalance hii furaha pamoja na hizi taarifa ambazo niko nazo. Ni kwamba mama yake mkwe na Kai wa zamani amefariki, mke wangu.
Unasema?
Amefariki. Yule mama alikuwa ni mwema sana, hakuwahi hata siku moja kuonyesha utofauti wowote ule kwangu. Kwa mimi nilipopokea taarifa kidogo ndani ya moyo wangu imenistua na imenifanya akili yangu isiwe sawa. Nafika hapa nyumbani nakutana na taarifa hii kwa nzuri kwa upande wetu. Kwa nimejikuta nashindwa kubalance baina ya huu huzuni pamoja na furaha. Kwa naomba nisamehe mke wangu.
Nisamehe sana mume wangu, kwa sababu nimekuwa mbinafsi. Sikujua kwamba umepata taarifa mbaya. Kwa hiyo naomba nisamehe sana kwa hilo.
Haya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia,
Nakaza mwendo, nakaza mwendo,
aya.
niende mbinguni.
Huku.
Ehe. Nini hasa kikubwa kilichowafanya nyinyi mkapanua madomo yenu? Kwa sababu nimejikagua sina kitobo chochote. Nini ambacho kimewafanya mkapanua midomo nyinyi wakina mama mliokosa hekima? Ningetegemea saizi mngekuwa kwa ndoa zenu mnazihudumia, lakini mmekaa hapa umbea tu, mmepauka pauka au kutabafu. Nini? Haya, niambieni wapi? Wapi kwenye kasoro? Haya, nionyesheni, sinitolee macho kaa kenge nyie. Nionyesheni basi. Kwa sababu mimi mtoto wa kiume, mkisema labda nina kamsambwanda, kamsambwanda sina. Nini kimewachekesha?
Wewe unajistukia. Sisi tuna kazi yetu hapa tunasukana, wewe unapita huko unaanza kubwata hapa. Oh, sijui mimi hivi, sijui hivi. Kwa nini nani ana shida na wewe? Sisi hatuna shida na wewe hapa.
Sasa wamepita watu wangapi hapa? Yaani kwa nyinyi mlivyokaa wamepita watu wangapi hamjacheka mpaka nimepita mimi?
Wewe una nini mpaka uchekwe?
Unasema nini?
Una nini?
Kazi yenu kukaa vibarazani mnasubiria watu wapite hapa, mnawasema nyinyi wamama wa ovyo kweli nyinyi. Nyinyi ndio maana tunawapigaga mawe nyinyi. Sasa afu wewe nikikuangalia wewe mama wewe, yani hata ufanani. Si nikuchambe wewe kwanza. Mimi mwenyewe nimechanganikiwa wewe. Uangalie sura zenu. Muangalie huyu.
Umbea tu umeweka mbele, lakini kuhudumia ndoa.
Yaani kwa hiyo wewe una nini tukujadili, wewe una nini kwa mfano? Iwe mwenyewe unasema mimi na mke, una mke, una kipozeo tu.
Nani mwenye kipozeo?
Wewe hapo.
Nyinyi mnamjua mke wangu, mnamsikia. Haingii kwenu mara 20. Na mtoto kipotabo, mtoto mweupe, mtoto kaenda hewani. Sio nyewe viburushuti. Sijui hata ardhi ya wapi, ardhi ya Mbambadu. Sasa ni hivi, kuanzia leo nitakuwa napita sasa, nichekeni tena kama sijamwagia tindikali kenge nyinyi.
Kwenda zako ufupi kama mbilimbi.
Kwendeni na nyie mmepauka madela. Madela yenyewe hayo sijui ni yale ya 2000 mnaletea zogo zogo hapa. Nende mimi bwana, nyie mtachafuka hapa nyie wakina mama. Ya.
Huyu vipi huyu? Kwenda huko wewe, ufupi kama mbilimbi.
Kwenda huko. We mama, unasikia? We nakuheshimu we mama. Unanisikia? We nitachafuka, we nitakupiga kichwa hicho sasa hivi.
Jaribu. Thubutu, jaribu. Kwenda huko.
Kwenda mwenyewe.
Kila nikitenda wema naonekana sina fadhila, yani bora ningefanya makosa ningesema na
Satiti mke wangu, wala huna haja ya kusema samahani, kwa sababu ulikuwa ufahamu kama kuna taarifa mbaya ambayo ipo kwa upande wetu. Kwa hiyo sio mbaya, kikubwa zaidi nimefurahi kwa sababu unaenda kuniheshimisha,
Kweli.
na hii sio kwa upande wangu tu, mpaka kwa upande wako mke wangu. Unaenda kuitwa mama sasa.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo unaenda kuitwa baba.
Wow. Nipo na furaha sana kusikia hivyo. Yaani natamani tuandike mabango kote, tupite tuwaonyeshe na waone wale wote ambao walikuwa wanakusimanga kwamba huwezi kupata mtoto tena.
Lakini mume wangu, kikubwa sasa hivi ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuwa na furaha. Hayo mengine tuyache tu.
Wow, asante sana. Unaweza kufunga macho yako?
Sawa.
Okay. Fumba sasa. Wewe.
Sioni.
Okay. Kweli umefumba?
Nimefumba.
siwezi kumuacha hata mkimchukia, kwa raha ninazopata lazima nitamuoa. Anayajua mengi yaliyo moyoni mwangu, ninaogopa kuchiti hata mwaga.
Unaweza kufumbua sasa.
Asante mume wangu. Ulijuaje lakini?
Unakumbuka kwa mara ya kwanza tunakutana mimi na wewe, tulikuwa ni wachumba uongo uongo. Na pale nilikupatia zawadi ya biskuti. Uliniambia kuwa unaipenda sana zawadi hii, na nikakwambia kila ukiitafuna basi ukumbuke ule ukarimu wangu. Kwa hiyo leo hii nimegundua hii ni zawadi yako pendwa, ndio maana nimekuletea.
Asante sana. Lakini wewe. Asante mume wangu.
Wow. Mama kijacho wangu. Nakupenda sana.
Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu.
Tena mjomba wangu, kwanza nikupe pole sana, lakini mbali na yote hayo, Mwenyezi Mungu ametuumbia subira, ametuumbia kusahau. Sasa inakuwa si vizuri ukiendelea kumkumbuka yule mama. Najua ulimpenda sana mama Kibendu na uliishi naye kwa vizuri mpaka umauti unamkuta, ulikuwa naye bega kwa bega. Lakini nikwambie tu, hiyo tayari ilikuwa imeshaandikwa na Mwenyezi Mungu ameshapanga. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri nikikuona ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Toka kwangu baba.
Usinilazimishe sasa, usinilazimishe.
Toka kwangu.
Tunaongea taratibu, usinilazimishe.
Unanipangia mimi blaza? Unanipangia na nyumba yangu? Eh? Nimekukuta na mke wangu tena kwenye kitanda changu. Unanikoloma katika misingi.
Sio kitanda chako, ni kitanda chetu. Wewe unajua ni mara ngapi nakuja na kulala kwenye hicho kitanda?
Unasema? Nisikilize blaza. Kama kuna kitu unakitafuta kutoka kwangu, sio kwa Jasmine. Huyu ni mke wangu halali, mke wa ndoa. Unanisikia? Nina miaka naye mingi, nampenda. Ulichokifanya ni kunikosea. Mimi naweza kuita majirani hapa. Nina uwezo wa kuita majirani hapa wakashuhudia hili tukio nikakuaibisha ujue.
Ita hao majirani, ita majirani wote unaowataka, kwa sababu majirani zako wote wanajua mimi uwepo wangu hapa. Na shangaa unasema natakiwa majirani. Majirani wapi? Yupi jirani yupi ambaye hanijui mimi hapa? Alafu kama ulikuwa hujui bro, mimi nimeanza naye muda mrefu sana. Sana kabla hata uwepo wako kwenye maisha yake. Na kama ulikuwa hufahamu zaidi ni kwamba najua kila kinachoendelea kati yako na yeye. Analalamika unamnyanyasa sana, unamtesa, au mpi hata pesa. Wanawake wanataka matunzo, mpe pesa bro. Mpe pesa.
Kwa hiyo wewe unalingia hela, si ndio? Kwa hiyo wewe unatumia pesa zako kutuhukumu sisi ambao hatuna pesa, kutuchukulia wake zetu, si ndio? Sasa nisikilize. Jasmine. Jasmine mke wangu, nakuomba uje, nakuomba tafadhali mke wangu, nakuomba uje uamue hii kesi. Nakuomba Jasmine, umenikosea sana sana. Nakuomba uje.
Nani mke wako? Kwanza sikupendi na kuchukia wewe mwanaume, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Mwanaume gani usiyekuwa na matunzo? Mtizame vile mwanaume mfupi kama kitu gani? Huyo unayemuona hapo, huyo Sibo ndo mwanaume ninayempenda mimi. Sikupendi na kuchukia. Sibo mpige huyo, simpendi.
Wewe Jasmine unazungumza nini?
Wewe nini? Mke wangu ameniambia nikupige nikuvunje. Sasa endelea kuongea, mimi nitakuvunja kweli hapa.
Jasmine unazungumza nini mke wangu?
Jasmine nini babu, nitakuvunja kweli, hata kujiongelesha mbele ya mke wangu. Wewe mpumbavu nini wewe?
Nisikilize brother. Nipo serious, utanipa kesi. Nakwambia utanipa kesi. Huyu mwanamke anauma ujue. Mwanamke anauma blaza, unanisikia? Mimi nimekaa naye muda mrefu, sio kirahisi rahisi tu blaza. Na kuheshimu ujue. Usinichukulie poa blaza hapa kwangu ujue wewe.
Hapa ni kwetu. Hebu sikiza nikwambie. Fanya hivi. Chukua hii.
Mimi sina shida na hela zako bwana, unanisikia? Sina shida na hela zako mimi.
Hizi pesa utazihitaji mpumbavu wewe.
Mimi sina shida pesa zako wewe. Mimi sina shida pesa zako, jichane. Usinichukulie hivyo wewe. Wewe nini wewe?
Najua utazihitaji.
Nenda bwana. Nenda bwana, mwanamke anauma ujue blaza, usinichukulie poa bwana, mwanamke anauma. Wewe utanipa kesho wewe. Blaza. Ah! Jasmine mke wangu umefanya nini? Isipokuwa unadhalilisha mwanamke wewe. Eh? Mimi natabiwa na kwangu kwa sababu ya hela. Wewe kenge nini wewe? Fala wewe. Sema baridi tu, baridi tu. Tumia udhaifu wangu ambao mimi sina hela, baridi tu. Tutalogana. Chukua habari za hela. Ukatupa hela kweli chini juu ya chini masia. Hela zote za nini hizi? Natumia udhaifu wetu kwa sababu tuna ndio umezeka chini hapa kunitamanisha uni. Natumia udhaifu au sio? Unatumia udhaifu. Udhaifu wa kihela. Njoo chukua hela zako, njoo chukua hela zako blaza. Usinichukulie hivyo bwana. Njoo chukua hela zako. Udhaifu tu.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu
Wewe Jasmine. Jasmine kwangu ndo unafanya nini sasa?
Binadamu tumeumbwa, tatizo linapotokea basi tunasahau. Kwa hiyo unavyoweza kulikaribia ile tatizo au kuliweka kwenye kichwa chako, linakufanya unakuwa hauko sawa. Na mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo mjomba wangu.
Ni kweli mjomba unayoyasema, lakini mjomba, kila nikijitahidi kusahau Siwezi mjomba, sio rahisi kama unavyofikiria. Mama nilimzoea sana mjomba, najitahidi kusahau lakini ni ngumu sana kwangu.
Sawa. Na mimi pia nafahamu hilo mjomba wangu, kwamba yule mama ulimzoea sana na alikuwa kama mama yako mzazi jinsi ulivyomshiba. Lakini pia tukiachana na hayo, mpaka mama Kibendo anafariki alikuwa yuko radhi na wewe, na alikuwa anapenda sana Kibendo awe na wewe. Alikuwa anapenda sana Kibendo akuoe. Kwa hiyo mimi naamini wazi yule mama yuko radhi sana na wewe na alikuwa anakupenda. Sasa si jambo zuri sana wewe kumkumbuka kila wakati. Si jambo zuri wewe ukiwa katika hali hiyo unalia. Mimi sipendi mjomba wangu, haya yameshapita. Hebu tujaribu kuangalia yajayo, tujue tunafanyeje. Kikubwa mama ameshaondoka na ameshakuachia nafasi, Yuko radhi na wewe. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu Kibendo afuate sheria, wewe uje kuwa mke wake halali kabisa wa Kibendo. Hilo ndilo jambo jema. Na hata huko mwenyewe mama halipo, ili jambo likitokea atafurahi sana na atakuwa na nuru na imani na wewe pia. Kwa hiyo naomba hili swala lisifikie huko mwanangu, sahau.
Asante sana mjomba wangu kwa kusimama na mimi bega kwa bega. Na mimi pia na imani na hao unayoyasema. Na hata mama huko alipo atafurahi sana atakapoona mimi nafunga ndoa na Kibendo. Nashukuru sana mjomba kwa kunipa moyo.
Naona unafanya fanya usafi hapa.
Unajua nilimisi sana kufanya usafi kwenye hii nyumba. Ila samahani mdogo wangu, nilikuwa na mpango nikimaliza hapa kufagia nije nionane na wewe. Nina mazungumzo kidogo na wewe. Lakini kwa kuwa ushafika, naona tu bora niongee hapa hapa.
Sawa, unaweza kuzungumza tu.
Najua yani hamwezi kuwa na imani na mimi kama mwanzo kutokana na mambo niliyoyafanya. Lakini kiukweli kabisa mimi haikuwa dhamira yangu. Kendi alitumia udhaifu wa mama yangu ili mimi niweze kuharibu familia yako. Lakini mimi kama mimi Somoe, sina moyo kama huo. Unajua yule alikuwaga Batuli ambaye nilidanganyaga huko jina. Lakini kwa sasa mimi ni Somoe. Na nilifanya yote haya kwa sababu ya kuokoa uhai wa mama yangu. Lakini kwa sasa yule mtu ambaye nilikuwa nampambania hayupo tena. Sidhani kama naweza kufanya mabaya mengine tena mimi. Naomba mnielewe, naomba mniamini.
Mimi nakuelewa sana dadangu. Na nakuamini pia. Siwezi kukuchukia mimi hicho kitu. Pia hata kitu kilichotokea nyuma, nilivyogundua kwamba nyuma ya yote yupo Kendi, nilitoa chuki yangu moyoni. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Ndio maana nakupenda. Unajua una moyo safi sana. Ila nilikuwa nina ombi jingine. Nilikuwa naomba uweze kuongea na shemeji. Naona kama shemeji aniamini kabisa yani. Yaani jaribu kuongea naye ili anielewe.
Ah, wala usijali kuhusu hilo. Kwa sababu mume wangu ni mtu mwelewa sana. Ana imani atakuelewa mapema zaidi. Usijali.
Nitashukuru sana. Unajua yani naona kama huyo mtoto hataki kutoka. Yaani natamani siku ziende haraka uweze kujifungua nikaone, tukalee, kawe na afya nzuri kama mama yake.
Somoe, acha kunifurahisha bwana, sawa? Basi endelea dadangu, mimi naenda kumwandaa shemeji yako kwa mara moja. Si unajua nataka kwenda msibani.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, nashukuru kwa kunielewa.
Usijali.
Haya.
Sasa jamani, hapa mimi sina muda wa kupoteza tena. Mimi saizi naelekea msibani sasa.
Mimi naona ni vyema tungeenda wote. Ni familia sisi. Msiba pia unatuhusu mwanangu.
Unajua mama, tokea nimepata taarifa kwamba kipenzi changu Zatiti ni mjamzito, nimekuwa na furaha sana na sihitaji nimuone anateseka hata kidogo. Kwa hiyo sasa ni bora tu angebakia hapa wala asiende kule msibani. Kwa sababu kule ukifika watu wengi, movement ni nyingi kule, ukiangalia watu watakuwa wanalia, kelele, Mke wangu mimi nahitaji apumzike, asiwe anafanya mateso kama hayo, asizurule zurule bwana.
Hey, bado hujasema. Kwa kweli.
Lakini Tasha, mume wangu, anachokisema mama ni sahihi. Ni vizuri kama tungeongozana wote. Mbona mimi niko sawa tu?
Yaani hapo ndo watu wengi wanapofeli. Wanaamini kwamba lazima ujauzito uwe mkubwa ndo mtu apewe uangalizi. Yaani tokea siku ya kwanza ukigundulika ni mjamzito, basi uangalizi atakuwa uwe mkubwa mpaka utakwenda kujifungua. Kwa mimi mke wangu sihitaji afanye hizo kazi. Anatakiwa relax.
Good. Na nikwambie tu Zatiti, wewe ni mama eka eka humu ndani. Kukicha tu mara deki, mara si umefua, mara sasa punguza kazi za kuinama inama mara kwa mara mwanangu. Unatakiwa utenge muda upumzike. Huu ni wakati wako wewe wa kurelax. Unakula, unakunywa maji mengi, mboga mboga kwa wingi, unajipa muda wa kupumzika, maisha yanaendelea.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini ninachokiona nyie watu wawili sio watu wazuri. Nataka nishinde hadi kutembea.
Lazima kitoto changu huko kitulie bwana, kisiteseke. Basi sawa, mimi sasa napaswa nimpitie Kai na tuwai msibani.
Sawa mume wangu.
Nenda mwanangu. Wape pole sana.
Sawa, baki salama.
Haya. Mpe pole sana.
Sasa mke wangu,
Be mume wangu.
mimi naona ushaniandaa vizuri, umenipasia shati langu, umenichana nywele, ila kwa upande wako sioni maandalizi yoyote yale. Mimi naona wewe acha niendelee, afu wewe jiandae twende.
Mume wangu, mimi sidhani kama kwenye msiba nitaenda.
Zu, hauendi kivipi? Hebu acha zako bana, jiandae twende.
Mume wangu, hivi kwa mfumo wa maisha tulioishi mimi na Kendi, unaona ni sahihi mimi kwenda msibani?
Zu, nikwambie mara ngapi kwa kuachana sio vita, na hiki unachokifanya sio sawa. Naomba uweke hisia zako pembeni na uweke utu kama kipaumbele kwenye hili swala. Wewe jiandae twende msibani, maana kitendo cha sisi wawili kwenda kule itaonyesha kuwa hatuna kinyongo na familia ya Kendi. Umenielewa mke wangu? Jiandae tuwahi.
Kendi, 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 nakwambia kama Zuni! Zuni! Kendi! Kendi, Kendi, Kendi! Kendi, Kendi! Kendi!
Kendi! Kendi, mambo gani unafanya? Unakuja pale nini? Usifanye chochote Zu, Kendi please.
Wewe Kendi!
Kendi! Usifanye chochote Zu, Kendi, nakuomba sana. Kendi.
Hivi wewe Kai, umesahau kama huyu ndo aliharibu mahusiano yetu, kila kitu chetu. Mpaka leo hii mimi sina furaha. Na wewe mpumbavu Somoe, umefanya mpaka mama yangu amefariki leo hii.
Hamna Kendi. Zu sio chanzo, mimi ndo sababu, mimi ndo nimefanya kila kitu. Usifanye chochote, nakuomba sana Kendi. Zu ni mke wangu, Zu ndo kila kitu kwangu, nakuomba sana Kendi. Please, I'm so Kendi.
Wewe.
Koma.
Wewe ndio chanzo cha matatizo yote, mnafiki mkubwa wewe.
Weka kisu chini Kendi, weka.
Kama Kilamba. Siongei na nyie.
Tasha Kilamba, mkomboeni mko wangu. Kinda ndamuua tu.
Amkomboe nani? Amkomboe nani eh? Sasa basi, nataka niwaue wote nyinyi hapa leo hii. Na uzu wenu tuone. Mtaishi vipi bila tu?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inaniumiza roho, inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo. Inaniumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.